Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina naitwa Engineer Alberto Kindore, ni meneja wa TARURA wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasimama mbele yako kuwasilisha utekelezaji wa kazi zinazofanywa na wakala wa barabara yani TARURA katika mkoa wa Mbeya kwa muda wa miaka mitatu toka mwaka 2020-21 hadi sasa hapa tulipo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikianza kwa utangulizi, TARURA ni wakala wa barabara tunaojihusisha na usanifu, upangaji pamoja na ujenzi na matengenezo ya barabara zinazohudumiwa na TARURA yani District Roads. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mkoa wa Mbeya tuna mtandao wa wenye takriban ya kilomita 4500 zinazojumuisha wilaya zote tano, yani pamoja na halmashauri zake kwa maana ya halmashauri saba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa utangulizi tu, mwaka 2020 2021 bajeti ya TARURA kimkoa ilikuwa shilingi bilioni 8.2 kwa maana ya hapa Mbeya, lakini kupitia Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bajeti hiyo iliongezwa na ikawa bilioni 17.989, ambapo katika mwaka huo wa fedha kazi zilizofanyika ilikuwa ni pamoja na kufanyia matengenezo kilomita zipatazo 722 na madaraja 35 pamoja na makalavati 72. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka uliofuata ambao ni 22 23, bajeti pia iliongezeka kutoka bilioni 8.2 ya mwaka 2020-21 kwenda bilioni 23.5, sawa na ongezeko la asilimia 187. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zilizofanyika ilikuwa ni kufanyia matengenezo na ujenzi kilomita 718 na madaraja 24 pamoja na makalavati 199. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2023 2024 pia kumekuwa na ongezeko la bajeti ambapo mpaka sasa tuna bajeti ya bilioni 22 inayoendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali ndani ya halmashauri zote saba. Katika mwaka huu wa fedha ambayo ni 2023 2024, jumla ya kilomita 563 zitafanywa matengenezo mbalimbali ikiwepo ujenzi wa baadhi ya barabara za lami pamoja na makarabati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ongezeko hili la bajeti kutoka mwaka 2020 21 mpaka 23 24 limezifanya barabara za lami kuongezeka kutoka kilomita 104.3 zilizokuwepo hapo awali mpaka sasa tuna kilomita sasa 142.2 za lami kimkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiwango cha barabara pia za gravel zimeongezeka kwa maana ya zile zenye vifusi kutoka kilomita 1047 mpaka kilomita 1666. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuanza tu nitaje baadhi ya kazi zinazoendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya. Katika halmashauri ya Mbeya jiji tulikuwa na ujenzi wa daraja la Mwasanga lilishakamilika, lakini kuna daraja la Mafumbo katika halmashauri ya Mbeya DC. Busokelo pia kulikuwa na ujenzi wa barabara Lwangwa Kiejo Gas ambayo inaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii ya Lwangwa Kiejo pamoja na Tete zinajengwa chini ya mpango wa AgriConnect ambao unatekelezwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Mbeya ikiwa ni moja ya mikoa ambayo inanufaika na matunda hayo. Kwa hiyo tuna kilomita 13.34 katika barabara ya Ndulilo Itete iliyopo wilaya ya Rungwe, lakini pia kilomita 6.4 katika halmashauri ya Busokelo. Zote hizo ni kazi ambazo zinaendelea na ziko katika hatua nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, 16 na pia kuna barabara ya Lupeta Wimba yenye urefu wa kilomita 10.1. Zote hizo zimetekelezwa katika mpango wa AgriConnect. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, TARURA kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji tuna barabara pia ambazo zinatekelezwa katika halmashauri ya jiji la Mbeya ili kuboresha miundombinu ambayo ilikuwa imeharibiwa sana. Tuna mradi unaotekelezwa chini ya mpango wa TACTIC, hapo zamani tulikuwa tunaita TSCP, yani Tanzania Strategic City, na mita 12 endelea kujengwa kwa sasa. Hiyo tutakuwa tumemaliza maeneo makorofi yote katika halmashauri kwa kiwango cha kifusi pamoja na chunya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa machache hayo ambayo nimekwisha wasilisha hapa, tuna kwa niaba ya taasisi yetu yani TARURA kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa ujumla Kwa maana ya kutuongezea bajeti za matengenezo kila mwaka toka 2020 mpaka 21. Hii imetuwezesha sisi kuweza kutengeneza baadhi ya maeneo ambayo kwa kweli yalikuwa hayawezi kufikika kwa urahisi, ikiwepo maeneo ya uzalishaji, hasa tukitambua ya kwamba Mbeya ni moja ya mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa wa mazao ya biashara pamoja na chakula. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha taarifa ya TARURA kama ilivyo.